Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Ah, ah, jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
I would take foodstuffs, ningempelekea.
Unampelekea.
You understand?
Yeah.
So that's how mimi na Corrine, that's when nilijua huyu mtoto.
Ulijua Corrine.
Yeah.
So
Huyu mtoto nimejua akiwa kwa tumbo ya mama yake.
you are trying to mean that Corrine, she is not your daughter.
Your daughter. That's the point.
Ilifika mahali Consolata she passed away. So akaacha huyu mtoto mdogo.
Ukweli basi mlishajua.
Just tell us that Corrine, she is not your daughter.
Sasa sema tu straightforward.
Si ni kweli? Just say it. Sitaki kusema.
Yeah, she's not my daughter. She's not my biological daughter.
Jua tu ukweli about my real family, jua ni kasi wewe hata singekuwa hapa right now. Despite watu wengi wakikwambia vitu.
And that's why I stood by you.
Guys, hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We really appreciate. Tumechoka na tunachoka tukiwa kazi, tukiendelea kusaidiana na kusaidia wale wengine. Na najua naumwa na kichwa, tumepata maji kidogo, lakini now we are here just to decide. Mama amesema anataka kutuelezea the things has been happening here between Corrine and Dan. Na the information is that they are not related. Nimesema hivyo mtu asishtuke. Hope mumesikia. And now we are here, mama mwenyewe atuelezea how this thing has been happening na kwenye tuko. So mi sasa sitaki kuongea mengi. I will take this time just to welcome mom. Mom, karibu. Meet your two daughter, your daughter and your son. And welcome to our show.
Okay, number one, it's a story I never thought it would be narrated anywhere in life.
Yeah.
Najua tunapitia changamoto mingi kwa maisha. So it was a long time ago. Kitambo. Kitambo.
Hii imekuwa lini?
Tukiwa shule.
Nataka msikize so that you have question to mom. Nataka msikize. Don't expect me to ask a question for you. Ndauliza if where necessary. But Dan, nataka usikize mom Kenya anaongea. Corrine, nataka usikize mom Kenya. Pia mimi sijui. Sawa? Yuko na right ya kumuuliza maswali na uko na right ya kumuuliza maswali. Mom, karibu. Long time ago.
So I had a friend. Unaelewa maisha ya high school. We used to hang out, go out. Yeah. So I had a friend, aliitwa Consolata.
Consolata.
Yeah. She was a very good friend of mine actually. Na singekuambia alikuwa ametoka wapi juu aliweza kusema I don't know Rwandese, I don't know.
Hakuwa Mkenya.
Hakuwa Mkenya. But alikuwa anaishi, okay, now alikuwa anaishi na shosho mahali sasa.
Na Kenya alikuwa anaishi wapi?
Yeah.
Hatuendelee.
So during that time tukiwa high school alipata mimba, akapata mtoto. Alimpeleka mahali alikuwa anaishi. So by that time bado tulikuwa shule. So alipata mtoto na akarudi shule.
Huyo Consolata akapata mtoto na akarudi shule.
Yeah. Akapata mtoto akaacha mahali alikuwa anaishi. Alikuwa tu, she was a widow.
Sasa.
Mwenye alikuwa anaishi na yeye. She was just a widow, alimpata, akampeleka shule. Okay, that was the story. So she was a close friend of mine juu actually was the only family. So we grew as sisters. So tukasoma.
Hiyo wakati ulikuwa shule, ulikuwa unasoma wapi?
We were still in high school.
You are still in high school, eh?
Nilikuwa upande wa Meru. But sasa unajua nyumbani. So by then alipata mimba na akapata mtoto
Consolata.
Consolata. So bado mimi nikaimaliza shule. Alirudi shule but hakumaliza. Yeah, so
Alikuwa nyuma yako ama mbele yako?
Consolata, we were classmates.
O classmates,
Yeah, we were classmates. Actually good friends. So yeah, hakuweza kumaliza. So mimi after nimaliza shule, kwa hiyo harakati nikimaliza shule was already expectant. Nikimaliza shule.
Ulikuwa pregnant.
Hebu ngoja kwanza bro nikuulize.
Yes.
Uliza swali.
Acha nikuulize mama.
What?
Umesema mambo ya Consolata, si ndio?
Yes. Yes.
Immediately venye alipata mtoto, alikuambia amepata mtoto ama alingoja ukamaliza high school ndio akakwambia niko na mtoto?
A young man. Sasa hiyo maswali ndio sitaki.
Ma'am, lazima nikuulize juu nataka kujua.
That was me then. She was a friend of mine. So akipata mtoto lazima ningejua. I used to go to her place, take care of her. She was raised by a widow. So si ati walikuwanga well up, well up. So mi nilikuwa nabeba vitu nyumbani nampelekea kwao. You understand? The friendship, you understand?
Unampelekea.
So ningepewa pesa kwetu, ningempelekea kwao. I would take foodstuffs, ningempelekea.
Unampelekea.
You understand?
Yeah.
So that's how mimi na Corrine, that's when nilijua huyu mtoto.
Ulijua Corrine.
Yeah.
So
Huyu mtoto nimejua akiwa kwa tumbo ya mama yake.
you are trying to mean that Corrine, she is not your daughter.
Your daughter. That's the point.
That's the point.
Now listen. Are you listening?
Tungoje itoke kwa mdomo wako. Tuendelee.
Are you listening? So akapata mtoto, ule mtoto akakaa pale. So mimi nikamaliza form 4.
Ukamaliza form 4.
I was already expectant.
Ulikuwa na mimba. Kama sasa huyu Consolata ashajifungua kwa mtoto.
Consolata alikuwa amejifungia mtoto wake.
How long? How old?
By then alikuwa I think almost 2 years. Almost 2 years.
Almost 2 years. Ama?
Almost 2 years. So by that time mimi nikamaliza shule. I was taken in by my uncle. Na nilienda kufanya kazi. But now I was already expectant. So vile mimi immediately after form 4, so unapatanga ile wakati you understand the hustles.
Yeah, I understand. Umetoka shule ndio hustle.
Na hiyo wakati si ile wakati kama saa hii, hiyo wakati unamaliza shule umepata mahali paku. So nikaona ule during that period Consolata got sick.
Endelea nikipangana na director wangu. Alikuwa mgonjwa.
Yeah, na Consolata didn't make it. You understand? So ilifika mahali Consolata she passed away. So akaacha huyu mtoto mdogo. So because nilikuwa nafanya kazi, nilichukua huyu mtoto mdogo.
Okay, kiasi ma'am.
Yes.
I'm sorry kukukatiza.
What?
So like kuna kitu nime try kuget hapa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Na nikisema vibaya sitaki ujamu. Hii ni discussion. So like before nikuache uexplain, I'm trying to know that Consolata ndo mama ya huyu.
Nani? Wacha kuwa mpole, wacha
Mimi ndio Consolata.
Now listen.
uelezewe. Wacha elezewa story ya Consolata.
Najua mam, sikuwa najua mam kama ni mtu anachanganya changanya vitu hivi.
Nani? Mama hajanganyi, mama anaenda vizuri, ako kwa Consolata.
Nilikuwa
Consolata alikuwa akafika kuwa mgonjwa. Tusikize pale, Consolata akakuwa mgonjwa, eh?
okay, I'm sorry ma'am.
Mama tuendelee.
So Consolata got sick na akapass.
Consolata akapass.
So yeah, so I took the kid nikapelekea my mom. My mom was okay. Juu alijua Consolata. You understand?
Yes.
And kwetu tulikuwa sawa. So kulea wako katoto was not an issue.
Mlikuwa sawa.
Umeshika. But my mom was okay, my dad was not. So hiyo harakati I was expectant. So si nikapeleka my to be husband kwetu.
Ukampeleka kwenu, eh?
Yeah. So kumpeleka kwetu ikakuwa
Shikia hii sasa ndo tusikize story, eh? Wakati ulipeleka husband to be kwenu, eh?
yeah, kwetu. Remember sasa nimefanya exam.
Umemaliza shule?
Yes. Nimekuja kazi Nairobi. I'm expectant, remember. So
Ulitoka ball, hiyo mimba ulipata ukiwa shule.
nikiwa shule.
Ulifanya exam ukiwa pregnant, si ndio?
Yes. So nikakuja kufanya kazi. But by then unajua huwezi jua mimba ni kidogo, unajaribu kuficha, we bado ni msichana. So that's when vile nilijua mimba itakuwa, so I had to take this man kwetu ndio tujue what will happen. But so unajua before then, after Consolata alipass, nilichukua mtoto nikampeleka kwetu.
Ukapeleka kwetu nyumbani.
Yes. Because we had that tight bond na huyo msichana.
Wewe na Consolata.
Yes, na nilijua yule mama hakuwa relative.
Mama mwenye Consolata alikuwa anakaa.
Hakuwa relative na yani she was not well up. Umeshika. And that's why Consolata pia hangeweza kumaliza shule.
Shule.
So wakati mimi nilienda kumpeleka, akapata mtoto kwetu.
Baba bwanako was too supposed to marry, akapata mtoto.
Yeah, the one that was supposed to marry me. Akapata kuna mtoto. Nikakuwa mtoto ni wangu. So I tried to explain.
So uliambiwa wewe ndo una raise huyo mtoto. Huyo mtoto wa Consolata sasa.
So the mtoto alinijua, alikuwa ananiita mama.
Anakuita mama.
Aliishi kuniita mama.
Mama.
And that's when nilimpenda. Alikuwa mtoto mzuri. So yeye aliishi kuniita mama. Yes. So mimi kwenda nyumbani, katoto kananiita, I expected this man would understand me. So mimi hata sikushinda nikimwambia mambo ya mtoto.
Ya mtoto sana. Lakini venye mtoto alikuita mama,
Yeah. Only that one.
akaleta shida.
Ikakuwa mtoto ni wangu, nimemficha mtoto, so he don't want anything to do with me, blah blah blah. You understand?
Oh, so akakuchukia sababu ya huyu mtoto kukuita mama.
Yeah, niko na mtoto. So I tried kumwelezea sina mtoto, ikakuwa sisi ni wale tunaficha watoto ushago, blah blah blah. Understand? Which made my dad furious. Na akasema hataki huyo mtoto hataki huyo mtoto huko.
Huyo hataki huyo mtoto.
Bearing in mind,
Oh, alifanya sasa wazazi wako wachukie huyu mtoto.
yeah, juu sasa mtoto amekuja kuniharibia maisha.
Amekuja umekosa bwana sasa sababu ya huyo mtoto.
Yes.
Did you try to explain to the man that maybe mtoto sio wako?
So now hapo ndo ninaingilia, like hakutaka kujua anything Alafu unajua, you understand too, maybe kama mtu ako anaja na wewe alikuwa anaku, it's because you're pregnant, they take it the ile tu chance ndogo umeshika.
about the kid. Maybe alipata sapo njia ya kuruka ball, eh?
So ikakuwa hawezi mimba, hata kama niko nayo nitoe, but my mom nyumbani hawakuwa wanajua niko na mimba. Umeshika?
Yes.
Hawakuwa wanajua niko na mimba.
Tuendelee, tunakusikiza na director wangu tunapangana hapa juu betri ya kamera iko karibu kuzima, so tunapangana. Elezea tu hawa.
So ikakuwa everyone refused me to have this kid kwetu. So mimi nichukua mtoto ndio nikampeleka mahali niwe namsaidia akiwa hapo. Umeshika? So nikachukua mtoto nikampeleka.
Hiyo time ulimpeleka ilikuwa imeshazaliwa?
No.
Huyu mwingine huyu mwingine alikuwa bado hajazaliwa, si ndio?
So mimi unajua, hapana.
Ehe, tuendelee.
Unajua sasa I was trying to at least nikuwe na peace. Nimechukua huyu mtoto, I'm expectant, I'm not married, sina anything. You understand? So I was just trying to kuona kama nikimuondoa things will go back to normal.
Ehe.
So mimi nilimrudisha kwa yule mama mahali nilikuwa nimemtoa.
Umemtoa.
Nimemtoa. Umeshika? So na yule mama we just agreed
Unaenda kumuona, unamsupport.
nitakuwa namuona, msupport. Akatoka najua mimi ndio mama.
Mama.
Unajua bado ni katoto kadogo. So the guy akakataa na akakataa na akakataa. Yeah. So ikakuwa one year. So tulikuwa tunakaa home one year, then go to campus. So within that period of time, so I was working. Na hapo ndo nilipata mtoto.
You was working.
So singekaa na mtoto pia. Lazima ningepeleka mtoto kwa mama yangu mwenye sasa nimepata.
Kwa mama yako.
Ule singemweka. Unaona ule sasa nilimpeleka. Huyu na yeye wangu nimepata, namwacha na mama ya.
Mama yako.
Ndio mimi nirudi shule.
Urudi shule.
Nirudi shule. That's how watoto wali brought you up differently. Yes. Na one reason walikaa hivyo, I think everyone may understand. Hiyo ndio ilifanya kila mtu akae kivyake.
Kivyake.
So Consolata ndio
Consolata ndo nani?
Consolata ni nani? According nilikuuliza hiyo swali ukaniambia acha uexplain. Nimesikia umeexplain kila kitu. Sasa ma'am, I want you to be realistic. I want you to be straightforward. Sitaki utupeleke peleke makona.
So what okay, so what are you trying to mean according to me? Do you have any question to ask? Kwenye story imefikia. Ask a question. Ask a question.
So Consolata ndio nani exactly?
Consolata ndo nani?
Consolata ni
Tuelezee who is Consolata? Tujauliza kwa ubaya. Wajibu, Consolata ni nani?
Na si mnajua ninawapenda. Right? Really unajua ninakupenda.
Yeah.
Dan, you know I love you. I've treated you like my son. The son that you are.
like your son, like you have treated me like
Yes, the
You have
your son.
son that you are.
treated like hapo bado hatujaelewa.
Am I not your son?
Okay, come on.
Una
Nani, tukue wapole, tutaelewa tu.
Hii si wakati wa kupiga kelele.
Tutaelewa like si wakati wa
You understand?
like
kupiga kelele. Wacha mama aongee. You have treated Dan like your son.
No, hii si wakati wa kupiga. If Dan, ungeulizwa kama nilikubeba na nikakufanyia kila kitu ambacho mama anaweza fanyia mtoto wake, would you say yes or no?
Of course yes.
Real, ungesema yes or no?
Yes.
Yes? So I've treated you both kama watoto wangu.
Yes.
Whether wewe ni wa Consolata ama wewe ni wangu, nyinyi ni watoto wangu, right? Ni ukweli hapo? Yes? So I treated you right.
I can agree that will treat poa. But mbona hujai niambia? So like, okay, mi ni mtoto wako real. Yes or no? Mi ni mtoto wako real. Ile ya kabisa. Mi ni mtoto wako, si ndio?
Okay, unajua wakati
Mom.
So, mom, what do you mean?
Mbona anaruka?
Do you mean that Consolata? Ah, no, not Consolata.
Huyo mtoto mwenye Consolata alikuwa na yeye ni wa nani?
Corrine. Ni nani?
Ni nani? Mimi ama Dan?
But according to you, mimi nishajua ni nani. Ni venye siwezi waambia. Nishajua ni nani.
So like hiyo ndo tuna
but unajua,
Kati ya nyinyi wawili, mimi najua mtoto wa Consolata ni nani na mtoto wa huyu mama ni nani.
lakini unajua ni
So you are the one, ndo nimewaambia sikizeni. Sikizeni. Wewe umejua mtoto wa Consolata ni nani? Umejua ni nani? Umejua ni nani?
But lakini nataka kusikia kutoka kwa mdomo yake.
Umejua mtoto wa Consolata ni nani?
mi sijui juu mama anachanganya vitu.
Kwa sababu haujakuwa ukisikiza. Mama, endelea.
unajua kuna kitu moja during that time, number one, don't understand, I was young, I was trying to make life, unashika? Alafu huyu mtoto nilimpenda, and the moment nilikuwa najibu kumtaja, everyone was against, unapata? So niliona uzuri ni akae na amani yake.
Huyu mtoto.
Ningemuintroduce kwa family, no one wanted to hear about her kwa sababu kila mtu alijua she's a bad woman, yeye ndiye anafanya maisha yangu
Hebu ngoja kwanza bro.
Okay.
ikaharibika, you understand?
Ngoja kwanza. Kiasi kiasi.
Take this one. Take this one. Okay.
About her.
About her. So just tell us that Corrine, she's not your daughter.
Sasa si ukweli basi nimeshajua. Sasa sema tu straightforward.
Si ni ukweli? Just say it. Sitaki kusema.
Yeah, she's not my daughter. She's not my biological daughter.
Corrine.
Wow.
Take the mic.
Really?
Nilikuwa mtaka kujua ukweli.
Really?
Mmejua ukweli.
Mom.
Ni kweli.
Really?
What? What?
Mom, I've known you for good 23 years.
Mi nimeishi nikikujua ka we ni mamangu.
Duncan, don't you dare judge me.
23 years now.
Don't you dare. Don't you dare judge me.
Okay, let me ask you.
What?
Wacha nikuulize. Tumejuana wewe for how long? 23 years. Mom, nakununulianga everything you want, kila kitu unataka, na kumaintain as my mother. Kukuthank for the efforts zenye uliweka kunilea. Yes or no? Ni vitu mingi, advice nyingi unaniambianga, my son, achana hii, enda kwa hii, achana hii, enda kwa hii.
So what are you driving at? What are you driving at?
So like, mbona story ya dad hutaki kuguzia?
So, ebu
Hiyo story hujai niguzia.
Your father knows you are dead.
Sasa are you a good mother?
So don't you dare talk about your father.
wacha nikuulize swali Dan.
Mom, hiyo kitu inaniprovoke.
Okay, baba ya huyu anajua huyu alikufa kwa sababu
Dan,
Anajua mimba nilitoa na that story ilisha.
anajua ulitoa mimba.
Yeah.
Hiyo kitu inaniprovoke, bro.
Umesikiza? Haikuprovoke bro, we are not here. Sikiza. Baba yako, unajua you are trying to defend yourself.
Young man.
Nani? Wacha Corrine aongee. The meeting was here, hatukutaka kujua babako alijua ulikufa ama hukukufa. The issue was kujua nyinyi ni watoto wa nani.
Mbona aniambii ukweli? Kuna vitu zenye ananificha. Why?
Okay, ukweli gani kijana?
Sushaambiwa ukweli. This
Okay.
Dan, kitu yenye unasema like unafanyia mama yako kila kitu, si ndio?
okay.
That's our mom. Unamfanyia kila kitu. So ukifanyia your mom kitu lazima uji justify or something.
No, this is my mom.
Si juzi ulisema unanifanyia vitu.
I must be proud of it. Si ndio, of course.
Ukachukua simu yangu, bag, right or false?
Ukweli.
Achana na huyu.
So, nani? So
We, kujua mamangu alikufa wapi, alienda wapi, like familia yangu nataka kujua my real family actually.
Okay.
And I have a right to that.
Go on. Go on.
Mi nataka kujua like about my mom, nataka tu kujua like mamangu what happened, vitu zilienda aje.
Na si ndo huyu? Muulize. Ndo huyu hapa.
Mom, mi nataka tu kujua ukweli. Just be honest with me. Uniambie tu.
Real. Listen and listen good. Sawa? Your mom was okay, right now you have friends, right?
Yeah.
You have friends. And by that time your mom was my friend. Tulikuwa wasichana wadogo. Alikuwa anasaidiwa na the so-called shush. Mwenye unaita shosho. Ndio alikuwa anasaidia mama yako. So I didn't know any other relative apart from that woman. Unashika? Na singekuachilia. Huyo shosho ukiangalia shosho huyo hananga mbele, hana, she cannot do anything.
Yeah.
So I took you in just to value the friendship that we had. So usilie. I'll still take care of you as my daughter.
Me, I'm
Sorry.
But it hurts juu mi nimeishi nikijua wewe ni mamangu and
Corrine, no, don't. Listen, skiza, nisikize. Don't. Umeshika?
So mama alikufa like
No, you're not supposed to cry.
Mi nataka kujua tu kweli about my real family juu hadi kama si wewe hata singekuwa hapa right now. Despite watu wengi wakikwambia vitu.
And that's why I stood by you. That's why singetaka kukuachilia because I knew you had nowhere to go. You understand? I knew you don't have a family to run to. Unanishika real? Yes. That's why I decided to stand by you. Mpaka ukafika hapo. The only thing I knew is that your dad was a student in a teacher's college. That's what I knew. Nothing beyond there. And that's why singetaka kuambia because I never knew things would end up like this. So just forgive me because I did it late.
It's not your fault. Mi nakuelewa, naelewa kila kitu, naelewa position yenye ulikuwa, so nakuelewa and I'm so grateful.
No, don't cry.
Mi sitaki tu uniache. Wewe ni mamangu and you're the only one that I have, na sitaki uniache.
I really don't. Don't cry, okay? Vile nimekushikilia sitakuacha. You understand? I'll be with you, by you, and your unborn child. So, usijali.
Pole. I'm sorry for everything. It's because of me that like hadi familia yako hadi wana I'm sorry. Hadi it's my fault like ukalose hadi bwanako.
No, don't. Don't go there. Okay? Don't go there.
I'm sorry.
I know now you're a grown-up woman. You know what is right and what is wrong. And I'm also grateful for who you've become. Sawa. So, mi sikupe pressure. Dan is not your brother. And I thank God it is Dan you have because you're not going to go away from me. Sawa. Yes. So it's okay. It's okay. I know you're a strong girl. Right? Yeah. You are strong enough. You can handle everything. Because if this happened ukiwa mdogo zaidi, things will not be the same. Si ndio? Yeah. And I saw that as the better part or the best thing to do. Juu at least huko ulikuwa na amani. Right?
Yeah.
Yes. So don't you worry. Everything will be just the same.
Yeah.
Sawa sawa. Yeah. It's okay. Imeisha hivyo. Sawa.
Yeah.
And about the baby, don't you worry. I'll take care of you.
You have done so much for me hadi mi hata sijui hata nitakulipaje.
Don't worry. No.
Sijui. You have done so much for me hadi hata hakuna mtu mwenye anaweza fanya.
Uh-uh. No, don't. Iko sawa. Sawa. Yeah. Right now you're a big grown woman. You can stand up for yourself, right? Yes. Imeisha.
Mom, Corrine, I think umepata information kuhusu everything has been going on, si ndio?
Yeah.
Do you have anything to ask before I ask my questions?
Hapana.
Huh?
Mm-mm.
Mom, can you allow me to ask you some questions? Corrine, kaa tu hapo. Dan, chukua siti kuja ukaa hapa. Dan, Corrine, cheka tu hapo mama. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Umeridhika?
First.
Bro, sijui nini naona kwa macho yangu. Situation kama hii sijai encounter nayo mahali anywhere in my life. Unaona?
So what's your take? Umeichukuliaje? Corrine, she's not your sister. Before nirudi kwa mama, unaichukuliaje?
Najua nilikuwa nimemjamia ati tumekuwa tukijuana hao, mbona wamekuwa wakijua na mum vitu lakini hawaniambii, unaona? But now nimeget the roots of the story, mahali ilianzia, nimejua mahali iko na it's very touching. So like I've known that she's not my blood sister.
Very touching.
Na kama ni kuadoptiwa mom, I thank you because nimejua, nimeishi nikikujua kama mama mzuri, and that's how I'll always know you, cause uliamua kuchukua. Unajua si rahisi mtoto kuadoptiwa, kuletwa na kulelewa kaa na mtu mwenye hata hajui. So like it, hiyo inaonyesha aje huyo rafiki yako you are intact. Na we si mtu, wanasema aje, rafiki ni rafiki anakufaa kwa shida, unaona? So like ni kama ulimfaa kwa shida hata kama alikuwa ameaga, unaona? So like I thank you for that, mom.
Sawa. Ma'am, I have a question. You mean that uli adopt Corrine, si ndio?
Yeah.
How has been the journey ya kumlea? Mbona hukutaka kuambia watu ama hukutaka kumwambia ukweli that maybe ulikuwa umemu adopt, mbona?
Okay, number one, singependa my family wajue ninamsaidia na singependa wajue mahali yako because my dad sai amepass, but by then he was alive and he was very furious. Actually, unaelewa, during our time, si kama nyinyi, our lives were driven by our parents. Mzazi akisema ni hivi ni hivi. So I tried kumficha, ni mtoto mdogo. So si, hakuna vile ningemwachilia, hakuna vile ninge. Yule mama pia nilikuwa nikimjua, she was a widow. You understand?
Unasema hakuwa Mkenya.
Yeah.
So my question is this. Kwenye shosho ya huyu, kwenye alikuwa anaishi si shosho ya huyu anajua, si ni ukweli?
No.
Huyu alikuwa anakaa Ruiru, si ni ukweli?
Yes.
Na shosho ya huyu ni wapi? Tuachane na shosho ya huyu ni wapi kwa tushapata majibu. So we unachukuliaje the pregnancy? The pregnancy ni ya huyu na huyu, of which they are not sisters, but it's like they are like sisters, but not biological sister.
Okay.
How will you take about the pregnancy?
That one I cannot talk so much. I think it's fate. Let me say it's fate. Juu pengine you never know. Mungu hufanya mambo kulingana na vile yeye anataka. You understand?
Mungu ni ukweli, yeah.
So for me, I don't have any bitter thing. Mimi mtoto nitalea. Corrine have been my daughter na she'll still be my daughter. You understand?
So mom, me I have a question. Corrine, are you okay with that? Just say something tusikue tumekufunga mahali and then maybe you have something maybe to talk. Just say something before niulize maswali ya mwisho mwisho.
Mi hata sina swali.
Hauna swali.
Kenye all those hizo vitu zote zishaniingia zimetosha tu 'cause I don't need to hear anything else.
Zimetosha. So mom,
As for my mom here, I'm just grateful for everything 'cause normally si rahisi upate mtu mwenye anakulelea mtoto tu hivo. So if you're a woman out there and maybe this situation has happened to you, just ongea na watoto wako, wakalishe chini, and also make sure like familia wanajuana ndio hizi vitu zisiend up zi happen. So yeah.
Mom, Corrine umeweza kuongea? Mom, kwa hii sasa familia, these people have been dating, ako na mimba ya huyu, huyu ako na mimba yako, na they have been calling themselves husband and wife. Unataka hii uhusiano wao ifikie wapi? Kama mama, umekuwa mama, umeadapt huyu na mama ya Dan. Uamuzi wako ni upi?
With the relationship, mi hapo sina uamuzi. You get? Wakielewana mimi niko sawa, but kile ningesema ni ati
Ma, okay. Do you see that there are, hata kama si wewe ndio umemlea kama mama. Unaweza kubali wachukua. Okay, let me go to my people, my fans there.
Just to comment down there. These people are not sisters and brothers. Wanaweza oana. Swali tu, kama wanaoana mimi sijui. Na kama hawaezi mimi sijui. So mimi ndauliza Dan swali, ndauliza mama amesema, mama ndo anajua. Mama, mbona unaalau unasema wewe hauna shida? Before niende kwa Dan. Why wewe unaalau?
Unajua, I've raised her. I know her. Najua ni msichana mzuri.
Na si mtoto wako.
Na sijamzaa.
Na maybe ungependelea atoke kwa familia yako.
Nimeshika na ninampenda. Na at least her kuolewa na kijana wangu atakuwa bado kando yangu. Unashika? Na pengine ni Mungu pia alipenda. I don't know the friendship with her, we had with her mother. Pengine ni yeye alitaka tu. Nikiona huyo mjukuu naona Consolata. So you don't know what God does, what God does.
Yeah.
Umeshika? Na mimi wao kuoana kama wamependana, I cannot get in between there. Juu ninajua kile kilifanyika kwangu. You understand? So wakipenda kuoana ni sawa.
Wakikataa ni sawa.
Wakikataa mimi sina lolote.
Dan, tuseme mmoja akubali na mwingine akatae. Tuseme Corrine akatae, atake kuoleka kwa huyu. Dani akatae. Ama Dani atake kuoa huyu na Corrine akatae. Utaikuchukulia namna gani?
Okay. Vile nimesema, I have no say in that. But for real,
Okay. Tuseme Corrine akatae, utamchukia? Ama Dani akatae kukuoa Corrine, utamchukia?
at this point no.
No.
I'm a mother who have raised two.
Hiyo ndo mimi nimeuliza, tumediscuss tukiwa mimi na mama. So wacha tukuje kwa nyinyi wawili kati ya Dan na Corrine. Corrine, wacha tuanze na Dan. Dan, unaichukulia namna gani? Let's combine this thing and tumalizane once.
Huyu dem nimekuwa nikimjua kama my girlfriend, also my wife to be. Unaona? So like mi na ignore your matter that we are, mi ni brother yake, yeye ni sister yangu, unaona? Pia mom, nataka usahau hiyo statement. She's your daughter, I'm your son, unaona? Sasa nataka uinterrogate.
Sasa kumaanisha unataka kumuoa?
Yeah, of course.
Your take. Kenyan gossip. Kenya where we
Mom, sorry to say this, lakini mi siwezi taka kumwoa. I've changed my mind.
huwezi kubali. You have changed your mind.
Yeah.
Huwezi.
After everything that may happen, nimekuja kuona the other side of Dan yenye sijaiona.
So you are sorry for that.
Yeah.
Dan, sorry for that.
Please. Sasa ngoja kwanza bro.
According to me, I can advise you one thing. Mimi siwezi recommend, nyinyi ni my sisters. Hata kama mama amesema muoane, according to me, that is my and my people there. Mi naona you are sisters and brother. Ama Nelson Mandela, ama Faith, Baby na wengine, how can you say about this?
Hapana, juu even hata people are witness. Huyu Dan ameongea vitu mingi sana kunihusu. So many shit yenye hadi inafika point ananiambia nitoe ball. So ni about.
You abort. So hii familia na kuabort, hii familia na kuabort.
Yeah.
So my people, mi nimesema thank you whichever time. Uko na kitu ya kuongea?
Sasa mimi naweza mwambia tu hivi. Unajua mom ndiye amemraise. She knows her very well.
Then and out.
Inside, outside, than I know her. Kuna tabia zenye maybe anaweza kuwa akificha nzuri mbaya, zenye siwezi jua, unaona? But mom ndo amekuwa ni anamjua kila kitu, amemuosha kila kitu, unaona? Sasa akona mtoto. And naweza apologize kwa audience that nilisema ati abort.
Lakini sikiza, makosa sio yenu. Maybe una apologize vile unasema uli abort, si ndio? Mam, makosa ni yao ama makosa ni ya nani? Ama makosa ni venye hawakukuambia pia. But mtu hawezi tupata mtu na akwambie mpaka wa date kwanza. So siwezi ona kama makosa sio yao.
Acha tuseme
Makosa ni ya kila mtu.
Yeah, cause mimi sioni kama nita blame Dan ama nita blame Corrine ama nita blame mom. Lakini pia naweza mom, lakini okay sawa, nitaelewa, but I don't know. Mom, can we give these people maybe 1 or 2 minutes they talk, then we come back. Tuone wao wenyewe na wazaongeleshana aje.
at this point wanajua ukweli and they have the rights.
Waongeleshane kujua ukweli wao.
Bora kitu ninasema huyo mtoto asitolewe. That's my final thing.
That's your final thing. Dan, can I give you wewe na madam 10 minutes muongeleshane, mkimalizana basi.
Of course, kuna vitu nataka kudiscuss na kama anaweza kubali.
Tuone uamuzi wenu upi, si ndio?
Juu nimeona kuna venye anakaa resistant.
Resistant. My people, mimi nimesema thank you kulika akae resistant. Let me give them time they speak. Ai, hii mambo imekuwa moto. So pia mimi sasa nikipata mtu, kitu ya kwanza nampiga picha mingi pap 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 pap, pap, alafu natumia mama yangu. Alafu nikitumia mama yangu namwambia pia apige picha zangu mingi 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 mingi, atumie mama yake. Ndio tusijipata hapa. Mimi nimesema thank you my people, whichever time you are watching. Ma'am, tusikue kwa hii meeting, wacha waongeleshane wao wenyewe, uamuzi ukipatikana basi tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi nimesema thank you my people, peace, na tukutane next time.